Au una ndoto hiyo maishani?
Mke wangu. Mke wangu, si ndio? Ndakukataa ujisikie vibaya. Mimi nina mke wangu na ni mjamzito, si ndio?
Yes.
Lakini kuna baadhi ya dalili ambazo ilitakiwa apate yeye na zipata mimi. Ikiwa yani miili yetu ni vitu viwili ambavyo viko separate kabisa. Yaani mfano labda akisikia labda hamu ya kula ndimu eti nasikia mimi, badala asikie yeye nasikia mimi.
Na kwa kuongeza dokta, wiki moja Nyota aliugua sana kutapika.
Si ndio?
Alikuwa anasikia kichefuchefu sana na kizunguzungu.
Shida nini? Shida nini?
Ndugu mtangazaji,
Ina uhusiano gani? Wanaume wanataka kujua kuna uhusiano gani?
Cha kwanza ieleweke kwamba tunasemaga kama kuna ugonjwa mbaya kuliko hata magonjwa ya kawaida ni magonjwa ya saikolojia. Kwa mfano ukienda kwa wenzetu nchi zilizoendelea kuna hospitali nyingi za saikolojia kuliko za magonjwa, kwa sababu kule kwanza magonjwa yao ni haya yasiyoambukiza, ma infection hamna. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kwa baadhi ya watu huwa wanapata hiyo affection kwamba kulingana na ile saikolojia kuanzia mama anapopata ujauzito na inapoendelea kukua, kuna baadhi ya matching ya kisaikolojia inatokea kwa wanaume, kwa mume maanake. Ni sawa sana mama. Mama anapokuwa mjamzito ana display tabia ambazo ni awkward na ile huwa hapangi yeye, zinatokea. Kwa mfano kuna mama anampenda sana mume wake akiwa mjamzito, mwingine anamchukia sana. Na anayempenda sana mume akitaka kuondoka asubuhi kwenda kazini, mama ana mind. Akirudi anakuta amevaa nguo zake za ndani, nini kavaa yani, yuko zake ndani kavaa.
Tunafika huko.
Ehe, watu iko Na kuna ambaye akishapata ujauzito hata kumuona mume hataki.
Wapo.
Akisikia anarudi huko anaanza kujisikia vibaya. Sio kama anapenda, ndio hiyo psycho component ambayo kwa baadhi ya watu sasa yale mahusiano yao kwa baadhi ya wanaume wanapata. Na sio hivyo tu, kuna wanaume mpaka mwanamke akienda leba na wenyewe wanaarisha na wanaumwa kabisa. Kwa hivyo vitu vipo, ile psych component of it, lakini sio kwamba eti labda ameambukizwa au nini, hapana. Hiyo haipo hivyo. Na sio kila mtu, ni baadhi ya watu.
Na hiyo hali itaendelea.
Hapa Hauwezi
Itaendelea vipi?
Yaani mpaka mama ajifungue. Maana na wasiwasi Nyota ikijana anaweza akaugua tena.
Yes. Kuna wengine, kuna wengine kweli huendelea sana mpaka mama kujifungua.
Sijapenda swali lako.
Jamani, wewe Nyota jikaze, rudi kazini.
Ndiye, endelee.
Yeah, kwa hiyo inaweza kaendelea kweli. Lakini inaweza katoka kwenye mimba hii, mimba nyingine isitokee.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hakuna formula in short. Yeah.
Okay. Wow.
Alichokuwa anazungumza Rita kuhusiana na mimi ni utani tu.
Jamani, jikaze.